Nimekuja hapa Bugando kuwatembelea wananchi waliopata ajali iliyotokea wilaya ya Bunda tarehe 24 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Namshukuru Mungu kwamba na madaktari pia wagonjwa wote wanaendelea vizuri na wamepata huduma nzuri.
Tuko na wageni hapa sasa
Ambao wako upande wetu ambao wameumia kwenye kiuno. Kwa kuna mmoja ambaye ni Olivera ambaye anahitaji operation. Yes. Alifanya x-ray ya kawaida ambayo tumeiona, baadaye tukamoptimize kwa tunafikiria tentatively kesho tutaweza kumfanyia. Yes. Na huyu mwingine bado haiko stable kidogo, tunafikiria maybe next week tunaweza tukaona.
Nashukuru. Kama maswali labda
Asante.
Hatuna pia maswali, sisi tuwaone, alafu baadaye maumivu.
maswali. Haya, basi tuwaone.
Pole sana na utapona. Daktari ametuambia jambo.
Huyo ndiye wa operation?
Hapana.
Na operation kesho.
Huyu ndo
Huyu.
anasubiri.
Yule mwenye mtoto mdogo ni nani? Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kuna wenzako Mwenyezi Mungu amewaita kwenye ile ajali. Ajali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo kwa hii hali ulionayo sasa hizi mshukuru Mungu kwa sababu wewe bado uhai upo na Mungu anaendelea kukubariki. Ni jambo la kushukuru sana. Lakini baada ya ajali ile tulipeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais kama mfariji wa Tanzania wote wa hali zote ameona awakumbuke katika jambo hili na amenikabidhi shilingi milioni 2. Nikukabidhi kama mchango wake kusaidia katika matibabu. Pole sana.
Mama yake.
Basi mimi niwashukuru. Sawa eh? Kuna yule kaka ambaye yuko ICU ni nani? Mume wako eh?
Ah, ndo mume wangu.
Sasa hatuna uwezo wa kumpa yeye, naomba tukukabidhi pia. Sawa?
Mimi ndo mganga mkuu wa hospitali hii. Ehe. Nimeongozana na hao viongozi wamekuja kuwasalimia. Madaktari wangu, wauguzi wangu wako hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo kwanza msiwe na wasiwasi, matibabu yote yatatolewa vizuri. Hapa mmekuja kupata pole ya Mheshimiwa Rais. Sasa haya mengine yote matibabu sisi tutayasimamia. Tutahakikisha mmepata matibabu yote vizuri na salama.
Pole sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Na mimi nipenda kutoa shukrani kwa kweli kwanza kwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Siku ile kwenye tukio pale Nata, kwanza tulishukuru. Alifanya mchakato wa ambulance ikaweza kufika pale. Tukafanya wakaileta ambulance pale kaza ikatusaidia tukafika mpaka hapa. Yaani ni jambo la heri, niliona amani. Vile vile nipende kutoa shukrani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama yetu aliye kiongozi shupavu. Kwa kweli Mungu aendelee kumtia nguvu. Nafikiri na uchaguzi ujao Mungu ampiganie ili aendelee kuongoza Jamhuri yetu ya Muungano. Nawashukuruni sana viongozi wangu.
Asante.
Amen.
Majina naitwa Dr. Steven Swetala, ni daktari bingwa wa mifupa na mbobezi wa mivunjiko ya kiuno pamoja na nyonga, na tunakiri kupokea au majeruhi ambao wamefika hapa hospitalini kwetu na tumeweza kuwachunguza, na katika hao watatu ambao tunao kwenye hii wodi, mmoja tayari ameshapewa huduma na tunategemea kumruhusu hivi karibuni, na mwingine tunategemea ataenda kwa ajili ya upasuaji siku ya kesho, na mmoja tunategemea kwamba atakapokuwa ameimarika kiafya tutamfanyia upasuaji kwa uwezekano zaidi maybe wiki ijayo. Otherwise tunashukuru jitihada za viongozi wa serikali pamoja na mkurugenzi wetu kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa.
Sawa ndugu yangu, usije Mungu amekupenda.
Mimi naitwa Dr. Fabian Anaclet Masaga, mkurugenzi mkuu wa hospitali hii ya kanda ya rufaa ya Bugando. Kwa namna ya pekee nipende kumshukuru mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent ametutembelea leo hapa.
Kwa jambo moja, amekuja kuwasalimia majeruhi ambao ni watu wake wa wilaya Bunda waliopata ajali ya Hiace siku ya Jumapili tarehe 24. Sisi kama hospitali tuliwapokea majeruhi hao walikuwa 7, na kati ya hao 7 wamepata majeraha sehemu mbalimbali ya mwili na baadhi yao tayari wameshapata huduma ya upasuaji, lakini wawili bado wanasubiri huduma ya upasuaji, wako kwenye maandalizi kwa sababu hali zao kidogo hazikuwa nzuri, lakini wote watapatiwa huduma. Nipende tu kusema kwamba tunashukuru Mungu ni kwamba uwekezaji mkubwa wa serikali, hawa majeruhi walipofika hapa tumewapatia huduma ya haraka kwa kufanya vipimo vya CT scan na baadhi yao wamefanya, na wengine kwenda moja kwa moja theater kwa ajili ya upasuaji. Tunaposema ni kwamba tunashukuru ushirikiano uliopo kati ya serikali na wananchi kwamba tunahakikisha kwamba afya za wananchi zinaimarika. Na niseme tu kwa kifupi, majeruhi hawa wapo na wanaendelea vizuri, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu afya zao zizidi kuimarika.
Sana
Basi amina.
Amina. Mwanangu Tadei, mkuu wa wilaya ya Bunda, nimekuja hapa Bugando kuwatembelea wananchi waliopata ajali iliyotokea wilaya ya Bunda tarehe 24 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Namshukuru Mungu kwamba na madaktari pia wagonjwa wote wanaendelea vizuri na wamepata huduma nzuri. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za kuwapatia majeruhi wote. Tumewatembelea na tumewakabidhi pole yao iliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru mkurugenzi wa Bugando kwa kazi kubwa ambayo amefanya ya kuhakikisha kwamba hawa wanapata matibabu kwa wakati, hata walipokuwa hawana fedha hospitali imeweza kuwahudumia. Hospitali hii ya Bugando imeonyesha ubinadamu kwa wananchi wetu ambao wamepata ajali. Daktari, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa huduma nzuri ambayo inaendelea. Mungu akubariki sana.
Amina. Asante.
Kwa jina naitwa Pili Thomas Gershon, ni mama wa Mhanga Sabina Thomas. Tunamshukuru, mumfikishie shukurani zetu za dhati kwamba tunamshukuru sana mama kwa kuliona hili, kwa kujua na uchungu wa mwana. Abarikiwe sana na Mungu amzidishie heri, maisha marefu yenye baraka. Tufikishe shukurani zetu pia kwamba tunamshukuru. Mungu ambariki.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Tunashukuru kwa kweli, turudishie shukurani kwa mama. Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ndugu zetu wametoka kwa kuwa wanauguza tu vidonda. Tumshukuru Mungu kwa hilo, ila mturudishie shukurani kwa mama kwa hiki kidogo alichokitoa. Mungu ambariki.
Asante sana.
Asante.
Kwa wilaya ya Bunda, Mungu akubariki kwa moyo wa binadamu. Yameshatukia mara nyingi, lakini kwa msaada huu jamani tunawashukuru.
Amina.
Yaani zaidi ya sana. Kwa hiyo pia mama tunamshukuru, mumfikishie salamu nyingi sana za dhati. Tumeshukuru sana na tumefurahi. Kwa kweli kidogo mmetufariji sana.
Amina.
Asante sana na Mungu awabariki, awatangulie katika shughuli zenu.
Amina mama. Aya, kwa heri mama.
Asante sana mheshimiwa. Asante.
Pole.
Asante sana.
Pole.
Asante mtukufu. Tuna majembe.
Na manesi tu mwasahau.
Yaani wote nimesema wote wako vizuri jamani.